Kwa majina naitwa Maryanne Mugo. Mimi ni mchezaji wa golf. Nimeanza mchezo wa golf kama miaka 5 hivi, karibu miaka 5, miaka 6.
Katika mchezo wa gofu, labda katika kipindi hicho cha miaka 5, wewe kama mchezaji umepata changamoto zipi au umeona changamoto zipi katika mchezo?
Changamoto ni hali ya hewa tu, kama sasa joto ni kali, saa zingine wakati wa mvua waja unaloa maji, lakini naweza nikasema kwenye hiyo miaka 5, miaka 6 nimefurahia kucheza golf.
Kipi kikubwa ambacho unaweza ukajivunia katika kipindi cha miaka 5?
Kusupport junior golfers. Kuna group kwenye Lugalo, kuna group inajulikana kama MM Group. Na aim yetu moja ni kukuza mchezo wa golf kwenye juniors, yani watoto wa majirani ya klabu ya Lugalo. Kwa hivyo mara kwa mara tuna organize competition, tunawasupport, tunanunulia prizes, tumewasaidia na mavazi. Kwa hivyo tunajivunia kuona watoto wakicheza na wakifurahia mchezo wa golf.
Wewe kama supporter wa mchezo wa gofu hasa kwa watoto, labda kwa mwaka wa 2020 tutarajie nini na mikakati yenu ni ipi?
Tutaendelea kuwa support na kuwathamini watoto juniors, na tuna hope pengine wakianza kuenda nje ya club kwenye mashindano ya juniors wataleta ushindi kwenye club ya Lugalo.
Kumekuwa na kwa hapa Tanzania media chache sana ambazo zimekuwa zikisapoti kutangaza mchezo huu wa gofu, lakini sisi kama Medani TV tumejitoa kutangaza mchezo huu wa gofu. Wewe kama wewe unasapoti vipi michezo kama hii au unasapoti vipi media kama hizi?
Ningewa encourage muendelee kutangaza mchezo wa golf kwa sababu watu wengi nchini hawafahamu mchezo wa golf. Wanafikiria mchezo wa golf ni wa kwenye watu wenye pesa, lakini sio ukweli. Kwa hivyo watu wengi wakijua wanaweza wakakuwa wachezaji wa golf, basi tutapata kwenye nchi watu tutakuwa na wachezaji wengi. Nafanya kazi na Resolution Insurance. Tumekuwa supporter sana sana wa kwenye club ya golf. Tuna thamini competition na sana sana kwenye juniors, na tutaendelea kuwa support juniors kama kampuni ya Resolution.
Golf Tanzania.